Pride.
Hamis Mwinjuma, Naibu Waziri wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Seko Shamte mwenye tukio lake. Meza kuu kwa ujumla, niseme tu kwamba itifaki imezingatiwa. Ndugu waandishi wa habari, habarini za asubuhi. Kama ambavyo mmesikia utambulisho wa awali, wapo wenye tukio lao. Mimi kazi yangu ni kumuintroduce tu mwenye tukio lake kusudi sasa atupitishe katika utaratibu mzima, tufahamu kwamba ni tukio gani, lina vitu gani, kwa jinsi ambavyo atakuwa amejipanga. Seko Shamte ni nani? Kama tunavyomuona ni binti wa Kitanzania. Hivi ni Mtanzania? Ni binti wa Kitanzania ambaye katika sekta ya filamu ameleta mapinduzi makubwa sana. Kazi zake tunazifahamu. Ni mwandishi, ni mwongozaji, lakini sasa amekuwa ni mzalishaji, ameingia sasa kwenye production. Na ndio tukio ambalo tuko nalo hapa leo hii. Tunafahamu filamu ya Homecoming kwa jinsi ambavyo ilitrend ni filamu yake. Lakini pia tunafahamu makala ya Mkwawa ni filamu yake. Zote hizo zilitrend kimataifa. Lakini kubwa zaidi ni filamu ya Binti ambayo ni ya hivi karibuni. Kabla ya filamu hizi za leo, ana filamu ya Binti ambayo alishiriki kama director. Tunafahamu kwamba filamu hii ni kwa jinsi gani ilikwenda kimataifa. Tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka juzi, filamu hii ilianza kuonyeshwa YouTube. Samahani, ilianza kuonyeshwa Netflix globally, ile platform ambayo ni kubwa zaidi. Filamu hii imewahi kushinda tuzo za Zanzibar International Film Festival ZIFF kama the best feature film. Na filamu hii tangia kipindi hicho imekuwa ina trend sana katika anga za kimataifa. Sifa za filamu hii tunafahamu kwamba kuanzia waandaaji mpaka waigizaji, asilimia kubwa ilikuwa ni wanawake. Sasa huyo ni Seko Shamte. Leo hii hapa ametuweka hapa katika mradi wa PEPFAR. Atauelezea itakapofika muda wake. Lakini kifupi, nayo ni matunda ya alichokiwekeza kwa miaka mingi. Sasa mimi kwa hayo machache nimkaribishe sasa Seko Shamte kusudi atuelezee sasa, atuingize katika jambo hili ambalo limetuweka hapa leo. Karibu sana Seko.
Asubuhi hii namshukuru pia naibu waziri, yani asante sana sana kwa kutuunga mkono kwenye hii shughuli yetu. Kwa jina mimi naitwa Seko Shamte. Asante sana pia Dr. Kilonzo kwa hiyo introduction yako nzuri sana, asante sana. So leo tupo hapa kuzindua filamu zetu tatu ambazo zinaitwa Sweta, unaiona hapo, ambaye in main actor au main character naweza kusema ni Mpoki ambaye amekaa hapa. Mpoki. Mpoki. Lakini pia tuna filamu yetu pale ambayo inaitwa Jasiri, tunaizindua leo, ambayo our main actress pia yuko hapa ambaye anaitwa Godliver Gordian. Na pia kwa mara ya kwanza tumefanya sci-fi, filamu ya science fiction ambayo inaitwa Nia, ambayo posta yake iko pale na mmoja kati ya waigizaji wake wako hapa, Steven. Hi Steven. So kwa kifupi, kama alivyoeleza Dr. Kilonzo, nimepata mafanikio mengi na namshukuru Mungu kwamba nimepata chances nyingi sana kwenye hii tasnia ya filamu. So katika kujaribu sasa kuongeza au labda what's the word that I'm thinking about? Kuwapa nafasi nadhani waandaji wenzangu, waandishi wenzangu, na wao wapate nafasi pia ya kazi zao kufanyika kwenye standards tuseme hizi za kimataifa. Nimefanya kazi pamoja na PEPFAR.
Ambao wao, huyu ni Dr. George atawaeleza zaidi kidogo PEPFAR ni nini, lakini kwa kifupi walinipa fursa ya kutengeneza hizi filamu ili ziwafikie Watanzania, na mimi nikatafuta waandaji pamoja na waandishi pamoja na waigizaji ambao kwangu mimi nilikuwa naona mbali na kuwa chipukizi, lakini wana talent nyingi na kubwa sana. Kwa hiyo mimi ndo nikawafuata hao waandishi pamoja na waandaaji ili tushirikiane pamoja tutengeneze hizi filamu. Kwa hiyo even though mimi mwenyewe ni director na mimi mwenyewe ni producer, kwenye hizi filamu nimewaachia watu wengine wafanye hizo kazi, mimi nimekaa kama executive producer. Kwa hiyo kazi yangu mimi ilikuwa ni kutafuta ile talent, watu wenye ambao mimi nahisi wana vipaji sana, ili na wao washirikiane kwenye hii fursa ambayo mimi nimeipata. Na nimefanya kazi na some very talented directors ambaye mmoja wao amekaa pale anaitwa Ram Ali K. Na Ram ni mwongozaji wa filamu ya Sweta, lakini pia Ram aliongoza filamu ambayo pia iliingia Netflix kutoka Tanzania ambayo inaitwa Nyara. Yeah. Na pia kwenye Jasiri naona sijamuona mwongozaji leo, lakini ni mwanamke ambaye ana kipaji mno. Anaitwa Sarah Kimario. So again, kuwapa nafasi waongozaji wanawake wenzangu pia kufanya kazi. Na kwenye Nia tuna mwongozaji ambaye yeye ni chipukizi kabisa, hii ni filamu yake ya kwanza, anaitwa Azad, na yeye pia akapata nafasi ya kuongoza filamu yake ya kwanza kupitia hii shughuli ambayo tumeifanya. Na kuna animation pia ambayo iko pale ya Kikopa, ingawa hiyo mimi niliongoza mwenyewe, nilidirect mwenyewe, ingawa kwa mara yangu ya kwanza kufanya animation, nilikuwa sijawahi kufanya animation. So kwa hiyo tunaweza kusema lengo za filamu hizi, nadhani Dr. George yuko hapa kutoka ubalozi wa Marekani, kutoka kwenye mradi wa PEPFAR, anaweza akatueleza zaidi kuhusu huo mradi wa PEPFAR na nia haswa ni nini ya hizi filamu. Karibu sana.
Asante. Jamani, nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Habari za asubuhi. Jamani, mimi nimefurahi kujumuika na nyinyi. Natoka jana tulikuwa tunaambiana na msaidizi wangu kuhusiana na kuandika kitu cha kuja kusema hapa, lakini nikawa nakikataa, nafanya shughuli nyingine, na sababu nilikuwa nakuja kudili na rafiki zangu, nilikuwa nakuja kudili na watu najua kitu wanachokifanya, na sikuwa nategemea kwamba nina vitu vingi vipya vya kuingiza kwa ajili tu ya tukio hili. Na ni watu ambao nimekuwa nawafurahia muda wote, wanafanya shughuli zao, wananishangaza mara zote, akina Seko, na kusema kweli kuna mahali wanafika wala sikuwa nategemea kama sanaa ya nchi hii inaweza kufika haraka hivyo. Kwa hivyo niwapongeze sana. Lakini kubwa ni jinsi kama daktari hapa alivyoiweka mwanzoni kuhusiana na mradi huu wa PEPFAR ambao nchini uliingia mwaka 2004, ndio kliniki zilifunguliwa kama nilipata sawa sawa. Mradi umekuwa unahusisha wizara nyingine, Wizara ya Afya, TAMISEMI, ulikuwa unadili na TACAIDS na kadhalika kwa miaka yote hiyo katika kuhakikisha yale malengo ambayo walikuwa hasa wanayakusudia, kwa mfano kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi, kuhakikisha watu ambao tayari wameathirika vidudu vinafubana wanaendelea kuishi maisha kama ya watu wengine wote ambao hawajaathirika, yalikuwa yanafikiwa. Lakini mimi mahali ambapo naingia hasa ni kwenye engagement ya sanaa kwenye jambo hili. Mimi bana, kwanza ukinitajia hela nyingi kama ambazo PEPFAR Tanzania imekuwa ikizipokea kwa miaka yote hii, $6.6 billion sio hela ndogo. Kwa hivyo kama $6.6 billion alafu hazijawahusisha hasa wasanii wa Tanzania, kuna sehemu naona inakosekana. Kwa hivyo niwashukuru Kwanza kwa kuona haja ya kuwahusisha wasanii wa Kitanzania, directors wa Kitanzania na watu wengi ambao wako kwenye sanaa ili kuhakikisha mradi huu unasogea mbele zaidi. Namna rahisi ya ujumbe kufika ni kwa kufanya edutainment. Ile una educate lakini huku una entertain watu. Na wote tulikuwa tunaangalia Sweta hiyo mwanzoni kabisa, trailer yake mwanzoni, na mimi nimeiona mara ya kwanza leo, lakini hata hawa ambao wameiona mara nyingi kuliko mimi walikuwa wanacheka bado, yani wanaelimika huku wanafurahia. Hongera sana ndugu yangu Mpoki na wote mlioshiriki kwenye filamu hii. Kwa hivyo nafahamu kwamba mradi umefanikiwa, vifo vimepungua kwa 76%, kwamba katika vifo 100 vilivyokuwa vinasababishwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi mwaka 2004 sasa hivi ni vifo 24, na mnaendelea kufanya vizuri, vitapungua zaidi naamini. Maambukizi mapya yamepungua kwa 60%. Naamini tutafikia lengo ile ikifika 2030 kama lengo la dunia ambayo Tanzania imeiadapt, tuwe hatuna maambukizi mapya tena, na 95% ya watu wamejua hali zao na 95% kati ya hao wamefubaza virusi tayari. Kwa hivyo naona kwa jinsi tulivyoenda kutoka watu 1000 ambao walikuwa wanatumia ARVs mwaka 2004 mpaka watu 1,600,000, unaona kabisa kuna mahali tunaelekea, na ikifika 2030 na imani kabisa lengo ambalo dunia imejiwekea na Tanzania ikaliadapt litakuwa linafikiwa vile vile. Najua serikali imekuwa ikiunga mkono jambo hili, na kama ambavyo tumeongea, itakapofika pengine mradi utakuwa una phase out, serikali inatakiwa kuchukua moja kwa moja. Na kama sasa hivi wahudumu katika sekta ya afya wanaotumika wengi ni wa serikali, vituo vya afya vinavyotumika ni vya serikali, na hakika kwa engagement mnayoifanya by 2030 mtakapofikia makusudio yaliyowekwa, tutakuwa tayari kabisa kama serikali kuchukua mradi mzima na kuwahusisha Watanzania watupu kwenye kila hatua ya mradi huu. Kwa hiyo hiyo msiwe na wasiwasi, na sisi tutahakikisha kwamba malengo ya hasa ya mradi huu wakati unaanzishwa yanafikiwa kwa mkono wa serikali ya Tanzania moja kwa moja, hata wakati ambapo mtakuwa mmetuachia mradi huu. Hilo msiwe na wasiwasi nalo. Mimi nilikuwa nasema pia ya kwamba engagement ya sanaa kwenye mradi huu kwanza ni kipato kwa wasanii wetu, ambacho ndio kitu ambacho tunakipigania kila wakati. Mimi nikiona binti kwenye Netflix na kuwa nacheka kichwani kwangu kwamba bwana Seko amepiga mpunga hapa, yani hicho ndio kitu cha kwanza ninachokifikiria. Kwa hivyo kiniambie mradi una 6.6 billion, najua kasehemu kake kuna katawafikia wasanii wa Kitanzania, ambacho ndio lengo lake. Lengo la serikali ni kuhakikisha tunatengeneza mazingira wasanii wa Kitanzania maisha yao yanarahisishika. Sanaa yao inawasaidia kuishi vizuri kama wasanii wa nchi zilizoendelea za dunia ya kwanza. Kwa hivyo kwa hili ni washukuru kwa kuona haja ya kuwashirikisha wasanii wa Kitanzania, madirector wa Kitanzania na kila mmoja ambaye ameshiriki kwenye movie hizi ni Mtanzania. Nafikiri lengo litafikiwa kwa kuongeza Watanzania zaidi waseme na Watanzania wenzao ili kufikia malengo ya mradi husika. Lakini mafanikio makubwa zaidi sio tu hili la wasanii na wahusika wengine wa Kitanzania kupata fedha. Mafanikio makubwa zaidi ni
Ya, nashukuru kwa hii nafasi ambayo nimepata hapa leo. Lakini kwanza kabisa ningependa kujitambulisha. Mimi naitwa Dr. George Mgomela. Mimi ni mkurugenzi mwandamizi wa miradi ya ukimwi katika kitengo cha kuzuia na kupambana na magonjwa hapa Tanzania, yani CDC, ambacho kiko chini ya ubalozi wa Marekani. Na awali ya yote ningependa sana kumpongeza Mheshimiwa Hamisa Mwinjuma. Hongera sana kwa uteuzi wa hii kazi mpya ya wizara ambayo ni ya nyumbani kwako. So tuna matumaini makubwa sana kwamba hizi kazi za sanaa zitaendelea vizuri. Lakini pia ningependa kutambua uwepo wa watu wengine hapa wa High Table. Kama mlivyoona kwamba kuna producer Seko, lakini pia kuna ndugu zetu Dr. Kilonzo na ndugu Ndege ambao wametokea katika taasisi mbalimbali. Kuna mtu wa media, lakini pia kuna mtu kutoka taasisi ya filamu Tanzania. Kwa hiyo kama unavyoona kwamba hii kazi ni ya muhimu sana na inajumuisha watu kutoka sehemu mbalimbali.
Kwa upande wa ubalozi wa Marekani, yani mradi huu wa PEPFAR, PEPFAR ni kifupi ambacho kwa Kiingereza chake ni President's Emergency Plan for AIDS Relief, yani PEPFAR, ambacho Kiswahili chake ni mfuko wa dharura wa Rais wa Marekani wa kupambana na ukimwi ambao ulianza mwaka 2003, na kutokea kipindi hicho PEPFAR, yani ubalozi wa Marekani, imekuwa ikifanya kazi na Wizara ya Afya, TACAIDS, taasisi ya kuzuia ukimwi, na TAMISEMI ili kuweza kupambana ukimwi hapa Tanzania. Na kwa kipindi hicho cha miaka 20 ambayo tulikuwa ndio sehemu kubwa sana ya hizi filamu fupi ilikuwa ni katika kusherehekea miaka 20 ya PEPFAR duniani na pia Tanzania. Katika kipindi hicho cha miaka 20, PEPFAR imeweza kutoa kwa serikali ya Tanzania kupitia ubalozi wa Marekani kiasi cha shilingi $6.6 billion ili kuweza kupambana na ukimwi katika kipindi cha miaka 20. Sasa kwa nini hizi filamu? Kama mnavyojua, sanaa au fasihi ina kazi kubwa mbili. Ya kwanza ni kuelimisha, lakini pia ni kuburudisha. Kwa hiyo tulitafuta jinsi ambayo ni innovative na creative ili kuweza kuwaburudisha watu, lakini pia tulitaka wapate taarifa kuhusu hili janga la ukimwi, lakini kwa upande wa msaada wa serikali ya Marekani. Katika kipindi hicho cha miaka 20, kupitia mpango wa PEPFAR na ushirikiano wa serikali ya Tanzania tumeweza kuwaweka watu milioni 1.6, karibia na kidogo, kwenye tiba ya ugonjwa wa ukimwi, ambazo hii ni dawa ambazo zinatumika katika kudhibiti virusi vya ukimwi. Kabla mradi huo hujaanza, Tanzania kulikuwa kuna watu 1000 tu ambao walikuwa wanapata hizo dawa za kurefusha maisha au kupambana na virusi vya ukimwi. Kwa hiyo haya ni sehemu kubwa sana ya mafanikio katika kipindi cha miaka 20. Cha pili, kupitia mpango wa PEPFAR tumefanikiwa kupunguza idadi ya vifo Tanzania nzima. Katika kipindi cha miaka 20 vifo vimepungua kwa asilimia 76. Yaani katika kila vifo 100 vilivyokuwa vinasababishwa na ukimwi mwaka 2003, sasa hivi vimebakia kama 23, 24 hapo. Yaani maana yake ni kwamba sehemu kubwa sana ya watu sasa hivi wenye virusi vya ukimwi wanaishi maisha ya kawaida, wanaishi kwa muda mrefu na wanaweza kuchangia kama nguvu kazi ya taifa. Na cha mwisho, katika mafanikio makubwa, tumepunguza sana kiwango cha maambukizi mapya ya ukimwi kwa asilimia 60, ambapo maana yake ni kwamba kama kulikuwa kuna maambukizi 10 ya mapya ya ukimwi mwaka 2003, sasa hivi tuna kama maambukizi 4. Kwa hiyo kama unavyoona bado vifo vipo na maambukizi yapo. Kwa hiyo kazi bado imebakia na bado tunaendelea kuchapa kazi pamoja na serikali ya Tanzania ili kuhakikisha tunayafikia yale makundi ambayo yamebakia. Kwa Tanzania wanawake wanaathirika zaidi na ukimwi kuliko wanaume, lakini pia wale walio katika umri wa balehe ambao tunaita adolescent girls and young women, nao kwa kiwango kikubwa sana bado wana maambukizi mapya, na makundi maalum ikiwepo wale ambao wanajidunga na madawa ya kulevya. Sasa hizi ni kazi ambazo inabidi tufanye pamoja ili tuhakikishe kwamba Tanzania inafikia malengo ya kimataifa ya kuhakikisha kwamba kufikia mwaka 2030 ukimwi umetokomezwa kabisa. Yaani wale wote ambao wameathirika na virusi vya ukimwi asilimia 95 wanaweza kujua hali zao, na wale waliojua hali zao asilimia 95 yao wanakuwa kwenye dawa za kurefusha maisha, na wale walio kwenye dawa za kurefusha maisha asilimia 95 wanaweza kufubaza virusi vya ukimwi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hii nafasi adimu na muhimu ya kuweza kutumia ubunifu wa hali ya juu kuweza kufikisha huu ujumbe kama sehemu ya entertainment, yani burudani, kama ukiangalia kama filamu ambayo imeongozwa na Mpoki pale na filamu nyingine nyingi, ili kuweza kufikia jamii ya uhadhira katika kupambana na ukimwi. Nashukuru sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba reg mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.